Naitwa Mrs. Naseeb Abdul Juma.
Mtoto nalionaje hili? Mtoto zuri.
Hatari.
Mtoto lina shape.
Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vidogo. Shape shape. Mtoto la.
Naam, hivi ndivyo ambavyo Zuchu ameendelea kuvuliwa nguo na Diamond Platnumz baada ya tetesi kubwa ambazo kwa sasa zimeendelea kuibuka katika mitandao ya kijamii. Mrembo mwingine ambaye inasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii huyo Diamond Platnumz. Kuna video ambayo imeweza kuiona hapo mwanzoni, mrembo huyu akijigamba na kutamba kwamba yeye ndiye mke wa Nasibu Abdul. Baada ya kuweza kuvuja kwa video hiyo, Diamond Platnumz akiwa anakumbatiana kimahaba na mrembo huyo. Sasa huku Mange Kimambi ameendelea kuibua mengi zaidi kuhusiana na Zuchu kuweza kupigwa matukio na Diamond Platnumz. Huyu hapa ndiye mrembo ambaye kwa sasa anayetamba na kudai kwamba ndiye shemeji yetu mpya kutokea kwa Diamond Platnumz baada ya video zao kuweza kuvuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakiwa wanapigana mabusu motomoto wakikumbatiana kimahaba, kitu ambacho kimefanya kuweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivi ndivyo ambavyo unavyoona hapa Diamond Platnumz anamvua sana nguo Zuchu kuweza kumpiga matukio makubwa ambayo yamekuwa yakimuumiza moyo wake. Hili ni tukio jingine ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii baada ya jana usiku Mange Kimambi kuweza kuibua siri nzito ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz na mrembo huyu ambaye waliweza kuonekana huko nchini South Africa wakiwa katika mahaba moto moto. Mange Kimambi ameeleza mengi sana kupitia katika app yake kutokana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea, Diamond Platnumz kuendelea kumchiti Zuchu na kuweza kumvisha kiremba cha ukoka kudai kwamba anampenda, kumbe nyuma ya pazia kuna mambo machafu ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya ya kuweza kutoka na wanawake mbalimbali, na huyu hapa ndiye mwanamke ambaye alikuwa akimficha ni mpenzi wake ambaye kwa sasa ndiye wako katika mahusiano ya kimapenzi. Na Mange Kimambi ameibua mengi sana, ameweza kusema hapa mengi zaidi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya kuweza kuonekana na mwanamke mwingine huku akimng'ong'a Zuchu kisogo, kuweza kumdanganya kwamba anampenda, kumbe sivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mange Kimambi ametoa ushauri hapa kwa mama yake na Zuchu Khadija Kopa kwamba kwa sasa amwangalie mtoto wake awe naye karibu, kwa sababu huenda Zuchu akafanya tukio lote la kuweza kuishangaza jamii kutokana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea. Diamond Platnumz video zake za kimapenzi na huyo mrembo ambaye anajinadi kwamba ndiye mke wa Diamond Platnumz kwa sasa. Mange Kimambi ameweza kuitaka familia ya Zuchu kuweza kukaa karibu na Zuchu, Zuchu asije akajidhuru kutokana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea. Diamond Platnumz kuendelea kuonekana katika hizo video ambazo zimeendelea kuvuja katika mitandao ya kijamii akiwa kimahaba kimapenzi na mrembo huyo mpya ambaye ameweza kujitokeza na kudai kwamba ndiye mke halali wa Nasibu Abdul ambaye ni kwa sasa. Na hapa kama unavyomuona ndo huyo hapa, na Diamond Platnumz alikuwa akimsifia katika video ambayo aliweza kuwekea mwanzoni kabisa kwamba kuna wanawake wana shepu na vichuchu vidogo vidogo wamejificha na hamwezi kuwaona. Jambo hili ni zito kwelikweli kwa sasa ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanamke huyu mrembo ambaye ameweza kujitokeza na kumpiga vijembe Zuchu na kudai yeye ndiye mke wa Diamond Platnumz, na Mange Kimambi ameweza kuibua siri nzito ambayo ipo kwa sasa, na habari kubwa ambazo zimeendelea kutrendi ni Diamond Platnumz kuweza kumpiga matukio Zuchu, kuweza kumvua nguo baada ya kuweza kuvuja kwa video hizo ambazo zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na mrembo huyo mwingine wakiwa wamekumbatiana kimahaba, huku Diamond Platnumz akimpiga mabusu moto moto kama ulivyoona katika video ambayo aliweza kuwekea mwanzoni, akiwa anatuma ujumbe kwa Zuchu kwamba yeye ndiye mke wa Nasibu Abdul. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante.